Hatua na hapa hili, ukipita na huku, huu ni mtego, huu utaanguka. Pita na huku. Unaona huyu hajakufuata kwa uzuri, pita na huku, pita na huku. Uongozo wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Mungu anapoona huyu wewe unataka kuongozwa na Roho Mtakatifu, anakufurahia sana na anapendezwa. Twende kwa Yohana 14. Yohana Mtakatifu 14.
Yohana 14:26, kitabu cha Yohana nasema hivi: lakini huyo Roho msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia.
Hapo 26. 26. Yes. Amen. Kwa hiyo tunaambiwa huyu Roho ni ambaye atatufundisha, ni mwalimu. Ni mwalimu atatufundisha. Mahali hatujui atatuambia nenda na huku. Mahali huelewi atakufundisha. Malizia hapo 16, kuna kitu 14:16. Hiyo hiyo tu.
14:16, 14:16, bado Yohana 14:16 inasema hivi: nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele.
16 inasemaje? Amen. Kwa hiyo tumesema huyu Roho ni msaidizi, na kama tutampendeza Mungu basi na tukae na tuongozwe na huyu msaidizi. Wewe peke yako ama mimi peke yangu sitaweza bila Roho. Kwa hiyo tunamhitaji sana huyu Roho ili tumpendeze Mungu. Haya, nyingine nafikiri hata mama ameizungumzia sana hii kuhusu kutii neno la Mungu. Kutii neno la Mungu. Mtu anayeishi maisha ya kutii neno la Mungu, Mungu anampenda sana huyu mtu. Mungu anampenda sana. Maana neno la Mungu jamani lina kila ujumbe. Hili neno la Mungu lina ujumbe wa watoto. Hili neno la Mungu lina ujumbe kwa vijana. Neno la Mungu lina ujumbe kwa wamama, kwa wazee, kwa wachungaji, kwa viongozi wa kanisa. Lina maneno kwa kila mtu, kwa wajane, kila mtu. Yaani neno la Mungu liko na kila kitu ambacho kiko hapa duniani. Kwa hiyo ni mimi tu nikitii. Kama mimi ni mama, basi nichukue sehemu ya kwangu kuhusiana na mama. Mungu anasemaje kuhusiana na mama? Mungu anasemaje kuhusiana na viongozi wa kanisa? Ni awe mtu wa namna gani? Kwa hiyo kutii, mimi nasema kumtii Mungu ama kutii neno la Mungu ni chaguo tu. Ni chaguo. Nani hajui kudanganya ni dhambi? Bwana asifiwe. Asemanya kukenga ni dhambi nani? Kuanzia Sunday school tumefundishwa. Lakini unapokuwa umri huu kama wangu na nidanganye, ni chaguo. Nimeamua kudanganya tu. Ni nani asiyejua ya kwamba watu wazima ni waheshimiwe? Heshima. Watiini wazazi wenu. Nani asiyejua? Kuanzia Sunday school tumeomba, tumefundishwa na walimu wetu tulipokuwa watoto, hata sasa. Nani asiyejua? Kwa hiyo kutii neno la Mungu ni chaguo. Nimeamua tu sitatii watu wazima. Nimeamua tu nitakosa kuwaheshimu. Hata akiongea sitamuelewa amesemaje. Huo ni uchaguzi, nimeamua tu mwenyewe. Kwa sababu nimeamua sitampendeza Mungu, ndio maana nimeamua kwenda nje na vile Mungu anavyosema. Nani asiyejua kwamba Biblia imesema kwamba usiote kidole mtumishi wa Mungu? Nani asiyejua? Hata watoto wanajua. Hata wenye ambao hawajaokoka kule nje wanajua. Lakini ni mara ngapi tumewanyoshia vidole? Mara nyingi sana. Na hata labda wengine tunaendelea kufanya hivyo. Kwa hivyo umechagua kutomtii, umechagua kutotii neno la Mungu. Usifikiri ukifanya hivyo ati sasa unamfanyia labda mtumishi. Hapana. Ukiamua kufanya hivyo, umeamua kutotii Mungu na umeamua kwamba wewe hautampendeza Mungu. Kwa hiyo ni maamuzi yako, ni maamuzi yangu mimi. Kama sitotii wazazi wangu, kama sitawaheshimu watumishi wa Mungu, nimeamua mimi kama Priscilla, tumeamua wokovu ni jambo la kibinafsi. Kwa hiyo itakuwa ni maamuzi yake. Nimeamua ya kwamba nitaenda kinyume na vile neno linavyosema. Maana nimesema kwamba neno la Mungu lina kila jambo liko pale ndani. Kwa hiyo haya ni mambo ya kawaida. Tukiangalia wale wenzetu, Waislamu, hawa watu huwa wanafata yani lile neno lao kule. Yani mtu afadhali afe kabisa Mimi naenda kupigana vita vitakatifu. Si tumesikia kuna kuwa na hawa Al-Shabaab. Na mtu anakwambia amejitoa uhai. Yaani ametoa kabisa, mimi afadhali nife kwa sababu ya dini. Nife kabisa kwa sababu natetea Mungu. Lakini Wakristo tunafikia hivyo viwango kweli? Hatujafikia. Kwa sababu tumekataa. Tumekataa kutii. Na ndiposa wengine tutazionea baraka za Mungu kwa viusasa. Mama leo umenipatia neno la siku. Tutazionea kwa viusasa. Tatizo si eti ulilaniwa, hapana. Tatizo si eti wewe hauna uwezo wa kubarikiwa, hapana. Tatizo umekosa kutii neno la Mungu. Hiyo tu. Nani asiyejua kuwa kuiba ni dhambi? Na watu wanaiba. Tunaiba hata matoleo tunaiba. Nani asiyejua? Yako tu. Amri 10 zipo, zimeandikwa pale. Na huwa ziko, mimi napenda vile neno la Mungu huwa linasema. Yaani hakuna kubembeleza. Kama ni baraka nakwambia na baraka hizi zitaambatana nawe. Hakuna mambo mengi. Hakuna lakini ya lakini wewe ni ufanye upate, usifanye, hata usipofanya pia kuna sehemu yako pia. Kwa hiyo wapendwa, ili tumpendeze Mungu na tulitii neno lake vile anavyosema na tufuateni. Simple. Fuata tu. Fuata tu. Mtu mwingine alinifurahisha sana, mchungaji mwingine ambaye huwa tulikuwa naye chuo kimoja, Mkikuyu. Alikuwa ananiambia mimi hata kama historia kuwa yani mbinguni tunaweza kuwa tunaelezewa tu ni story lakini ni uongo, hakuna mbingu. Yani mimi ninamfuata Mungu mpaka niende nikaone kweli hakuna Mungu, hakuna mbingu, ndio nirudi sasa. Kwa hiyo tulitii hili neno, yani tuende nalo mpaka kufa kwetu. Yani ufe ukimtii Mungu, ufe ukikataa dhambi. Yani unauliwa kwa sababu umekataa. Ufe kwa sababu umekataa kuiondokea imani yako. Mungu anataka watu kama hawa ambao wamejaa ujasiri, sio watu ambao wakiona tayari washa. Mungu anataka watu ambao ni wajasiri. Unafikiri kutiwa kwenye tanuri la moto kwa sababu umekataa kumwinamia Mungu miungu.